Kuletewa taarifa ambazo kwa vyovyote vile ni vigumu sana mimi hata kupata barua ya kwenda kunitambulisha wilayani. Na kwa kuwa mtendaji huyo sijajua alikuja hapa akiwa na information gani, mwaka ule ndo alikuwa ndo anafika, lakini tayari alikuwa amesherehekea sana sana. Na huyu ndiye mtendaji ambaye hata baada ya mtoto wangu kufariki alisema hatazikwa kwenye makaburi ya serikali, hatazikwa kwenye makaburi ya serikali ambayo yeye anayasimamia, kwa sababu kosa langu la kuacha kutokuwa kusimama kuabudu wakati yeye alipewa atekeleza asimamie, mimi niache kuabudu, kosa langu la kutokuacha kuabudu ni kubwa kuliko kosa la jambazi au mhujumu uchumi, kwa sababu jambazi akifia jela anazikwa kwenye makaburi ya serikali. Mtu yoyote mwenye kosa lolote duniani, lolote, akifa kuzikwa anazikwa, isipokuwa anayesema ataendelea kuabudu wakati amekatazwa na serikali, huyo ndo atakiwa azikwe kwenye makaburi ya serikali. Na kwa bahati nzuri, diwani wa kata ya Isyesye hapa Mbeya mjini, kijana Ibrahim, ndiye busara yake ilimuongoza akasema, kwa kweli hakuna kosa analoweza kutenda mwanadamu ambalo hata baada ya kufa hastahili kuzikwa kwenye makaburi ya umma. Akasema natumia amri na mamlaka niliyonayo kuweza kuamuru azikwe, na kama kuna tofauti zilizopo zishughulikiwe baadaye. Na kwa mtendaji huyo mimi sikuwahi kuwa na tofauti naye ya aina yoyote, sikuwahi kuwa zaidi ya hilo, na visasi alivyokuwa nayo moyoni ambavyo wakati mwingine niwahi kumuita nikasema, wewe mbona kama una visasi sana na mimi, una jambo gani moyoni? Ulipewa taarifa gani kuhusu mimi? Mbona ni kama unaishi yani hapa ni kama upo kwa ajili ya kunikabili. Nilimuita akasema hapana, sina tatizo na wewe Mbarikiwa, sina. Nikasema hapana bwana, hapana, mimi siishi kwa visasi na kukosana na watu, na mimi siko hapa kujenga visasi tofauti, niko hapa kukusanya jamii pamoja. Sema hapana, akaondoka. Lakini kwa sehemu kubwa amekuwa sasa, kwa ile aliyofanya, inawezekana anasema unanisema sasa nitakufanyia baya kuliko. Nimeshawaambia baadhi ya watu kasema hakuna baya zaidi ya hili anaweza kunifanyia, hakuna. Yani kama sasa ana lingine baya anaweza kufanya, ajue haliwezi kupita hiki alichonifanyia, kwamba kuacha kuabudu, kukataa kuacha kuabudu ni kosa kubwa kuliko la jambazi yoyote na mhujumu uchumi yoyote na fisadi yoyote, kwa sababu wote hao wakifa huzikwa. Ndio maana nimesema mamlaka huyu mtendaji kwa vyovyote vile inabidi apongezwe kama alichofanya ni chema, na kama sio chema inabidi awajibishwe. Sasa nianze mchakato baada ya hapo.